By the way, meneja anataka tuzungumzie issue nyingine kabisa ambayo tumeona hii leo Harmonize aliposti picha ya Konde Talent, Konde Search Talent, yani kwamba anatafuta vipaji na ameanzia kusini Mtwara pamoja na Ruangwa, kitu ambacho watu wanasema kwamba Harmonize ameona nini, anatafuta wasanii kwa ajili ya kuwaweka Konde Gang, lakini kikubwa zaidi ni kumuona pale Master J akimweka miongoni mwa majaji ambao watakuwa wakitoa hukumu kwa hawa wasanii ambao watakuwa wanatafutwa. So far nataka tuzungumzie issue ya Harmonize kuanzisha hii.
Nani aliyeweka hiko kitu? Aliyepost nani?
Harmonize
Wapi? It's a story ya kwamba
Instagram anaanzisha Konde Talent Search na judge kaweka pale, yupo Wema Sepetu, yuko DJ7, yupo Kimambo, yupo B-Boy, yuko Master J, lakini pia yupo na Lulu Diva kama sikosei.
talent. Kwa Master J hapa mnaweza mtukosea. Na hii lazima iende. Na tena nilikuwa sijaona hapa. Ameposti sasa kwenye ukurasa wa Instagram ya kwake.
Kabisa.
Haya, asubirie kichambo changu. Nasoma sijui. Tusitembele, hatutaki kutembelea upepo. Master J tumeshaambiwa upinde. Tunamletaje huku? Hiyo kuna vitu vya hovyo kabisa tunafanya. Kwani Alikiba sasa ametuthibitishia kwamba yule mtu sio sahihi? Au nani katuthibitishia? Unajua Amo sometime kuna vitu anavifanya au sio bana? Sisi tupende navyo. Umeelewa? Umeshaambiwa huu upinde. Na sasa hivi tupo kwenye mwezi mtukufu. Yaani upinde unakuja kwenye mambo ya I say hii hapana. Na hii iende. Amo kwa Master J mtukosea.
Kwa nini sasa?
Kwani wamepotea watu?
Lakini Master J miongoni mwa majaji wazuri
Wamepotea watu. Master J kama nani bana? Master J kama nani bana? Master J mshamba mmoja tu bana. Master J mwenyewe ajiweze, Master J mwenyewe ajitathmini. Master J ushamba upinde, atusaidia nini sisi? Umesoma sijui. Mimi ninasubiri hiyo siku.
tarehe 27 hiyo.
Tarehe 27 mwezi huu mimi nasubiri.
Mwezi wa 3.
Na inawezekana tu kwamba hiyo haki, hiyo ni haki kuchachua chachua mtandao tu. Hakuwezi kutokea upuuzi kama huo. Hauwezi kutokea upumbavu kama huo. Haiwezi kutokea. Na kama itatokea kweli Master J akawepo, mimi ndo wa kwanza kupaza sauti. Na utakuja kuniambia.
Na kama kweli meneja ya Master J atakuwepo. So kwa mfano sasa
Hawezi kukuwepo bana. Wamemweka tu kwa sababu tu ya kupata pata vitu fulani hivi. Upinde sio nini? Upinde wa Sanja na Waito sio nini? Lazima tuambiane ukweli hapa.
mtu ambaye
Sisi kama wana Konde Gang, Master J hatutaki kumsikia hata sauti hiyo moja. Yesu alimwambia Harmonize Kiingereza chake hajui kuongea Kiingereza. Unajua Harmonize ni shobo sometime eh? Si ndio? Yesu tunamwongea Harmonize sijui Kiingereza chake sijui kimepanda juu, kimeshuka chini, kimeshuka juu, kimepanda chini. Si ndio mpuzi huyu? Au afu leo eti Master J atakuwepo kwenye talent ya Konde Gang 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 Gang. Mpuzi mmoja aliongea hivyo vitu.
Master J,
Hatutaki kumuona si Master J, mimi wa kwanza. Na hii iende. Harmonize chopa, mujitathmini sana ujue. Mara mwisho umetuwekea cover hapa ya baba ya Stan Bakora, Mwijaku na Harmonize, mkatuharibia brand ya bosi wetu. Sawa. Sisi tunapambana mtaani, nyinyi mnakula bata kwa hamjui sisi tunahangaika vipi huko mtaani. Hamjui tunaongea kwa sababu ya nyinyi kwa sababu gani? Sisi tunapiga kelele huku, makoa tukauka, nyinyi mnakula pizza, eti Master J atakuwepo Konde Gang talent. Wale wenu muone. Na nitampigia pimbi na wakubanga. Hapa nyinyi nikimeza nampigia wakubanga. Hivi wakubanga umeona alichopost Harmonize? Master J kufanyaje? Tamuuliza hapa sasa hivi. Tutapiga press ya mtu tatu. Pimbe mpaya pale. Yaani kabla hiyo talent sijui nini hiyo, kuna place tunataka tupige. Mimi Pimbe wa Kubanga. Nataka tushushe huu mpuuzi wao unaofanya fanyika fanyika.
lakini huenda labda ndo kipimo chao sahihi.
Kipimo cha nini bana? Master J akili zake bange bana ziko sawa bana. Master J angekuwa na akili angesema kabisa Harmonize anabinyapua. Angekuwa na akili angesema Harmonize Kiingereza chake kinapanda na kushuka, kinapanda na kushuka. Angeongea hivyo vitu. Ushubua ndio unafanyika tu. Mimi kwa yaani kama kweli talent Konde Gang itakuwepo kabla basi tutakaa mimi Kubanga na Pimbi. Pimbi mpaya gorofani kule tunapaza sauti. Mwanzo mwenga taita waandishi wote. Hatuwezi kukubali na vitu vya kijinga jinga. Sisi tunahangaika mtaani tunatetea brand, wao wanaharibu brand. Yaani sisi huku tunatetea brand, alafu wao matajiri wanaishusha brand. Si ndio bana? Akiwezekana hicho kitu. Yes.
Na je, Wema Sepetu
Hayo Masepetu sawa. Wengine wote issue huyo upinde wa tumtaki.
wanasema Wema Sepetu
Na hii usikate. Harmonize Master J hatumtaki. Na kata clip. Yaani hiyo clip ipeleke kama ninavyoongea hivi. Boss Harmonize tajiri. Kama sisi tunaitetea brand kuanzia chini, tunapaza koo mpaka makoa na tukauka. Master J hatumtaki kwenye talent ya Konde Gang Gang. Usikate hiyo. Na ukikata ukiclip mtumie.
Nimpostie mwenyewe au nimtumie mwenyewe DM aone kwamba tuna hasira kiasi gani. Unakumbuka Dukubanga mara ya mwisho alivyomleta mpuzi wake yule Walikadomomo, alimwambia Malaika ni mwanamke mchafu. Pua, hawezi kukaa stand moja na Harmonize. Ni mwanamke wa juzi tu. Kasha jaribu brand yetu tunaitetea kipindi hicho. Lakini mwisho wa siku akaja kukanusha kwamba hii ni kazi tu, sawa, tukakubaliana naye. Tofauti na hapo, bwana tungeandamana hapa, tungeingia pale pale. Malaika toka nje. Umesoma? Wewe umeona hapa Abby Chams ameingia mjengoni, sisi tumedoubt kitu chochote? Tumekaa kimya. Ndio size yake mwanamke, tunataka watu kama wale pale. Unachukua mwanamke kapigika huko na watu kibao huko, wamepigika, wamechanja chanja kwa kadi ATM huko, vikongwe, vinini, namba A hiyo usiku. Baada ya hiyo unakuja kuchukua namba A kila siku geji. Ya nini sisi? Wa namba E imeingia mjengoni, kimya, hamna naongea. Kimya kimya. Hamna naongea. Hamna nipaza sauti kwamba safi, wanafanana wanaendana. Umesoma sijui? Sasa namba A ya nini? Namba A mimi sijazaliwa. Wewe unaishi na namba A mpaka leo.
Lakini
Alafu namba E uje kuishi na saa ngapi?
meneja unazungumzia idea ya Harmonize ya kutafuta vipaji.
Idea mzuri ila huu upinde tuutaki. Full stop. Idea tamu kabisa. Swafi. Ni bonga idea. Nimependa hicho kitu. Na aliyeleta huo mfumo huyo au huyo aliyeleta hiyo kamati kuu kwamba bana kuwe na idea hii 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 na hii. Excellent.
Kwa mfano kama ni Master J kaleta idea.
Shout out. Au we Master J hawezi kuleta. Kwanza Master J hawezi sema rafiki yangu. Usinitajie huyo mpuuzi hapa. Nimeshasema kipande changu cha kunikatia Instagram mmekisikia? Siongei tena. Master J hatumtaki. Sawa bana, kwenye kutafuta vipaji vya gang gang.
Vipaji vya
Hatumuhitaji kwa sababu ni upinde. Konde, umeshaambiwa Konde Gang. Sawa? Unaelewa maana Konde Gang? Maana yake nini?
Konde Gang, kola kiume.
Maana yake nini? Kola kiume. Sasa huyu anakuja kufanya nini upinde? Ili kola kike. Linakujaje kola kiume? Umesoma sijui kwa hatumtaki huyu Master J. Yaani Master J kayachanganya kayavagaa. Sawa? Hatumtaki mpaka aombe samahani kwenye media online. Sio kwenye kituo kile kimoja tunasikiza watu mikoani huko. Si kibongo bongo hatuwezi kusikiza hivyo vituo vyenu hivyo. Tunaamka asubuhi saa 12 makazini, simu tu nganganga, wa jana kimefanyika nini? Huko hapo naangalia kwenye dadala au kwenye bajaji au kwenye mwendo kasi. Si ndio bana? Radio saa ngapi ndugu yangu? Mimi namiliki iPhone. iPhone na radio wapi na wapi? Hii haina nini? Hii haina headphone, haina nini? Radio naipataje? Clouds naipataje? EFM naipataje?
Si YouTube unacheki
YouTube. Sasa YouTube maana yake ni online.
online.
Unaweza mshanielewa.
Okay, pia lakini meneja, tukiachana na hiyo story, nataka tuzungumzie issue ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo na yule kijana ambaye Hassan Mwakinyo ameweza kumjeruhi, kitu ambacho kimeweza kuibua mtazamo tofauti kabisa. Nadhani hiyo story nimekutana nayo.
Kwa hiyo mechi ya pili unaweza ukanikuta mimi nacheza shilingi 9, Pimbi kachukua shilingi 2, Kubanga kachukua shilingi 10. Mimi 9, Kubanga shilingi 10. Safi. Inawezekana. Na yani ni swala muda tu.
Kuna kauli ambayo Baba Levo alisema kwamba kama Konde Gang FC ni kwamba hatushindani hii pesa ambayo imewekwa, ni kwamba sisi tunakuja kuburudika kama unavyosema kwamba
Heshima, yani kupeana heshima na kuburudika, sio bana, na kutoana stress kidogo, au sio bana, na kupoteza muda na kupoteza muda wa daku. Maana tukitoka hapo ukaenda kuoga ni mwendo wa daku, tunakula na lala. Au sio bana? Ya inshallah kwa hiyo mechi ijayo mtatuona na msishangae mkatuona uwanjani tunapasha.